Karibu. Watu wakikutana kwa karibu karibu huwa wanakumbushana ile ambayo imeweza inaenda kutuongoza. Tumeweza.
Kaunti yetu ya Vihiga, contractors wamebaki kuumia. We have really suffered. First and foremost, Your Excellency, you can address the issue of capital flight in the county government of Vihiga. Your Excellency, majority of the contractors and suppliers currently are awarded and executed by contractors from outside the county. Yani most of the jobs in Vihiga County are given to outsiders. In the limited cases where they are awarded to local contractors, getting payments is difficult. Maybe one of us anaweza bahatika apate kazi. Shida inakuwa ni malipo, kulipwa ni shida. Your Excellency, the phenomena disadvantages the county and the individual contractors and leads to non-development within the county. Your Excellency, the proceeds are channeled to their neighbors, counties by few rogue county officials. What I mean, Your Excellency, there are some officials in the county government who are also encouraging watu kutoka nje kuja kuchukua kazi zetu. Some of them are even contractors, they have their own companies. So they take the jobs for themselves and people from outside. So, Your Excellency, sisi tunabaki hoe hoe. Na kufuatana legacy ya governor na malengo yake ni kwamba watu wa Vihiga wafaidike na Vihiga. Because if our people don't get jobs and are not paid, tunabaki hivyo hivyo. Even if you are the governor in Vihiga na unatawala watu maskini, sio sawa.
Leo the money is allocated.
And you know, this thing comes back to haunt the county, because when it comes to revenue collection, you may not collect a lot of revenue because most of the people who have the potential to develop here are not able to develop. But with these contractors being good citizens of Vihiga County, they have made efforts
20 million shillings kwa ile miradi ya ward
where some of them even go for a whole year without even getting a single job in the county government. We are really humbling ourselves.
Kubaliana na waheshimiwa MCAs wetu, and in that development budget yenye nimesema, hiyo itakula shilingi milioni 500, 500 million ambazo tutasambaza.
Another thing is about ground inakuwa different, si ndio? I'm just saying, isn't it? But Able Chamber of Commerce, our directors, they can actually assist you.
Please consider us.
Haya, makofi tumkaribishe.
Your Excellency, the contractors are very happy to meet you.
The other day I was talking to one of the contractors in Vihiga. And actually, hii kitu msichukulie kama mzaha. Wakati mnaona hawa contractors wanakuja wanafanya kazi, ni pesa wamekopa kutoka Equity Bank, ni pesa wamekopa kutoka Cooperative Bank na banks zingine. When you see us coming to look for this money, it's so painful when we don't get this money. Today, I can tell you, one contractor tulikuwa tunaongea naye last week, and he was very much annoyed. His pressure imepanda mpaka ako ICU in Eldoret. It is not just a laughing issue. Some of us, as Rashid put it, and Afrika amesema hapa, it is us tukuje pamoja, na waziri, DG umesema tukuje pamoja. Let's talk more often so that some of these pressure, some of these incidents don't happen.
The youth representative.
Tuko na hatua nzuri ya kuzidi Kupunguza, na niko na uhakika ya kwamba in the next two financial years, nyinyi kama important stakeholders kwa upande wa serikali yenyu kutembeza masuala ya wananchi wetu, kutekeleza miradi ya maendeleo na kufanya biashara na wananchi wetu, niko na uhakika ya kwamba tutaweza kumaliza hii mzigo ambayo inaitwa pending bills katika kaunti yetu ya Vihiga. Give it the next two financial years. Tutaweza kumaliza mambo ya pending bills ili sasa tuweze kukuwa na ile budget, ukifanya supplies, ukipatiwa mradi wa kutekeleza, ukikamilisha na unaweza ukalipwa. Hata kabla ya kukamilisha, sheria za kandarasi, contracts, huwa zinataka ukifanya kidogo, you can even be able to raise certificates, ndio? So tunataka twende kwa ile kiwango yenye sio lazima umalize, pesa iwe kama iko tayari, hata kama tunapata kwa mwezi, lakini tukijipanga vizuri, tuko na vile mambo ikishakuwa yote vizuri, then hatutakuwa na ukosefu wa kuweza kufanya yale ambayo kandarasi itakuwa inahitaji kutoka kwetu kama waajiri na nyinyi kama wanakandarasi ambao mtakuwa mnapata kazi za kutekeleza kwa niaba ya county government yetu kwa manufaa ya watu wetu wa kaunti hii.
Mimi niko afternoon hours na juu kidogo kama Mr. Rogers, lakini hawa watu wanaumia, hakuna pale ya kuweka mkono. Vile umesema, uchumi lazima aende nyumbani. Pesa zimelipwa hapa Vihiga zote kwa bank, utaona kwamba KCB, Equity Bank, Cooperative Bank hapa, hawa watu hakuna pesa zimekuja kwa hapa Vihiga. Pesa zimelipwa hapa zimeenda nje.
Kigaga, the Secretary, Vihiga Contractors Association.
Ikiwa mwakilishi wao. Kwa hivyo ni mengi ambayo tunaweza zungumzia, lakini kwa wakati huu.